Kuhitimisha sherehe yetu ya siku ya unyonyeshaji ambayo ni sherehe ambayo tumewakilisha kiwilaya hapa kwetu katika hospitali yetu ya wilaya, na sitaki kuwachosha sana. Iliyo kubwa, mengi mshafundishwa na naamini kwamba mmeelewa, si ndio kina mama? Kwa hiyo nasisitiza kwamba tuende tukafate zile taratibu zote ambazo tumefundishwa, tuwape watoto wetu maziwa ya kwetu kwa takribani miaka 2. Leo, siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 8 tulikuwa tuna azimisha siku ya unyonyeshaji kiwilaya na imefanyika katika hospitali yetu ya wilaya. Tulikuwa na kina mama takribani kina mama 60 ambao tumewafundisha njia sahihi ya kuweza kuwanyonyesha watoto wao, wapendwa wao, vichanga vyao, na pia tumeweza kuwapa elimu ya lishe bora ya uji, na watapofikisha umri wa miaka 2 kuanzia hapo wataanza kula vyakula vingine ambavyo tunakula kwenye jamii. Lakini baada ya kufika miezi 6, kina mama hawa tumewafundisha kuwachanganyia na vyakula vingine ambavyo tunakula katika vyakula vyetu vya kila siku majumbani mwetu. Pia tumeweza kuwafundisha umuhimu wa chanjo kwa watoto hawa chini ya miaka 5, umuhimu wa chanjo ya polio, umuhimu wa chanjo ya surua, kifaduro, umuhimu wa chanjo ya kuhara na umuhimu wa chanjo ya pepopunda. Umuhimu wa chanjo nimeusisitiza kwa sababu serikali inanunua chanjo hizi kwa gharama kubwa, na sisi kama watekelezaji wa sera za Wizara ya Afya tumewaelekeza na tunatekeleza swala hili kwa kuweza kuwachanja watoto wote chini ya miaka 5, mbali na programu nyingine au makampeni ya kitaifa yanayokuja katika halmashauri zetu au Tanzania zetu. Mwisho kabisa nimewahusia kina mama hawa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 umuhimu wa kujitokeza kwa wingi kwenye zoezi la sensa ya makazi. Kufanya hivi kutasaidia kuweza kuleta maendeleo ya taifa letu. Tunafahamu kwamba sensa ni muhimu katika mipango yote ya serikali, kwenye miundombinu yote, iwe afya, iwe maji, iwe kilimo. Bila kujua idadi ya watu hatuwezi kupata maendeleo. Kwa hiyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kujitokeza kwa wingi, na kama kina mama wote katika maonyesho hayo wameitikia wito, watajitokeza kwa wingi, basi na sisi pamoja na wafanyakazi wenzangu ambao nawaongoza katika idara yangu ya afya tupo tayari kuhesabiwa Agosti 23 kuweza kuisaidia serikali yetu katika mipango yake ya maendeleo.
Nyie wote si wakina mama eh? Si mnanyonyesha? Kwa hiyo wiki ya unyonyeshaji duniani. Lakini sisi Tanzania hapa kwetu Mkuranga, wilaya yetu ya Mkuranga, tumeamua kuadhimisha leo tarehe 5 siku ya Ijumaa. Tumeelewana eh? Kwa nini tunasema maadhimisho ya siku ya unyonyeshaji? Lengo hasa ni nini? Lengo hasa iligundulika kwamba miaka ya 1980 watoto wengi walikuwa wanapata vifo, kulikuwa kuna vifo vya watoto wengi sana vilikuwa vinatokea. Na vilikuwa vinatokea kwa sababu wakina mama walikuwa hawanyonyeshi watoto wao maziwa miezi 6. Kwa jina naitwa Shani Tonga, ni afisa lishe wa hospitali ya wilaya Mkuranga. Leo tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022 ni siku ambayo tumefanya maadhimisho ya siku ya wiki ya unyonyeshaji hapa wilayani kwetu. Maadhimisho haya yalihudhuriwa na wamama zaidi ya 60 ambao ni wamama wenye watoto wachanga na watoto wa miaka 2. Wamama hawa tumeweza kuwapatia elimu juu ya suala zima la unyonyeshaji, ambapo tuliweza kuwaambia faida za kunyonyesha watoto maziwa ya mama kuanzia miezi 6 tangu wanapozaliwa mpaka miaka 2.
Tuliweza kuwapa madhara ya mama ambaye hajanyonyesha mwanaye, mtoto ambaye hajapata maziwa ya mama, ambayo tuliona kwamba huyu mtoto hawezi kuwa na kinga za kutosha, lakini pia huyu mtoto atakuwa anapata magonjwa ya mara kwa mara. Lakini pia kwenye faida za maziwa ya mama tuliwasisitiza wakina mama juu ya unyonyeshaji sahihi unaofaa, kwa sababu wamama wengi walionekana kwamba hawajajua jinsi ya unyonyeshaji sahihi. Walikuwa wananyonyesha watoto lakini wanawaachia wanapata hewa. Kwa hivyo tuliweza kuwapa faida ya unyonyeshaji sahihi, lakini tuliweza kuwapa faida ya maziwa ya mama kwamba maziwa ya mama yana virutubisho vya kutosha kwa afya ya mtoto kimwili na kiakili. Lakini pia faida nyingine tuliweza kuwasaidia na kuambia kwamba maziwa ya mama ni maziwa ambayo hayana gharama yoyote, mama anayapata kwa kula mlo kamili ili aweze kupata maziwa yenye virutubishi. Lakini pia tuliweza kuwasaidia na kuwaelekeza jinsi ambavyo maziwa ya mama, mtoto akiwa ananyonyesha maziwa anavyojenga uhusiano mzuri na mzazi wake. Asilimia kubwa sana wakina mama walikuwa hawajui jinsi ya kunyonyesha wanawe, watoto wao. Lakini pia asilimia kubwa ya watoto walikuwa hawapati maziwa ya mama ndani ya ile miezi 6 ya mwanzo. Kwa hiyo ilipelekea sana kupata watoto wengi ambao walikuwa wanapata matatizo ya kuugua mara kwa mara, lakini vifo vya watoto wachanga vilikuwa vinatokea kwa sababu ya watoto kutokunyonyeshwa maziwa ya mama. Jamani, wito wangu kwa jamii ni tuchukue hatua, lakini pia tuendeleze unyonyeshaji wa maziwa ya mama. Huo ndio wito wangu kwa mama na kwa Watanzania wote.
Mtoto kufikisha miezi 6, tunatakiwa sasa tuwarithishe vyakula mbadala. Vyakula mbadala tunasema lazima vilingane na virutubisho ambavyo mtoto alikuwa anapata kutoka kwenye maziwa ya mama. Vilingane kivipi? Na ndio maana tunawashauri kama unatengeneza uji basi tunasisitiza sana kuchanganya na virutubisho vingine, maana uji wa unga una kirutubisho kimoja tu ambacho ni wanga. Kwa hiyo ili tupate angalau mfanano wa maziwa ya kwako ambayo mama mtoto alikuwa anayapata, basi tunakushauri huo uji ambao utakuwa unauandaa uchanganye na vyakula vingine ili iendane na vile virutubisho ambavyo mtoto alikuwa anapata wakati ananyonya.
Paga, semeni ukweli, mnawapaga uji gani? Wa muhogo. Kweli si kweli? Unachujwa ule au wasembe unachujwa. Hebu angalia, huyu panya tu ametushinda maarifa. Panya akiingia kwenye gari lako la mahindi anakula nini? Kile kiini, si ndio eh? Anakuachia yale makapi. Kwa hiyo ina maana panya ana akili kushinda sisi. Sisi tunakuja kuchukua ndio tunakwenda kukoboa, si ndio? Alafu tunachukua sasa yale makapi ndio sisi tunakula. Mmegundua kitu hicho? Kwa hiyo ninachosisitiza sana tuzingatie unyonyeshaji uliokuwa bora, tunyonyeshe watoto wetu, tutoe gesi. Kama kuna shida rudi kituoni kwa mtoa huduma akupate kukufanyaje, kukuelimisha. Sawa jamani? Haya.
Kwa ndio maana unapokuwa unanyonyesha, kwanza ukae umetulia, mtoto mnyonyeshe ziwa moja kwanza. Sio unamnyonyesha ili kulimeanza kuvuja ushamhamishia huko, hapana. Nyonyesha ziwa moja kwanza ili maziwa yanapoanza kutoka yanaanza kutoka maji maji yale Mungu kaweka kwa maana yake, ili maji yakatoe kiu ya mtoto. Kwa hiyo mtoto anyonye maji, akimaliza yanatoka yale mazito. Mazito mtoto akashibe. Akinyonya mazito akamaliza, anakuja yale yenye mafuta mafuta, mtoto apate joto, nishati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio unamnyonyesha hapa kidogo, anakuja kliniki, mtoto wangu aongezeke, kazaliwa kilo 2, amekuja kliniki kilo 2.1, ndio nini? Kwa sababu watoto tunakosea kuwanyonyesha. Umemnyonyesha hapa kidogo, huku linavuja, umemhamisha. Kwa hiyo mtoto kanyonya huku maji, huku maji, basi na tulivyo wavivu hata tukae nao hata nusu saa kwenye. Yaani kwenye ziwa moja mtoto kaa naye nusu saa dakika 45. Anyonye ziwa moja liishi. Na nitajuaje ziwa limeshaisha? Linakuwa jepesi. Baadaye umenyonyesha vizuri, mweke begani, mpige, atoe, mpapase papase hivi atoe hewa, mtoto wako utamwona mwenyewe analala. Akiamka baadaye nyonyeshe ziwa jingine. Na utatoaje maziwa wewe ya kutosha kwenye hii miezi 6 ya mwanzoni? Ni mama kwa kula milo kamili. Nikisema milo kamili simaanishi mavyakula ya gharama huko supermarket sijui vitu gani. Zile zile vyakula vya nyumbani vinavyotuzunguka.
Ukuaji mzuri ni apate maziwa ya mama. Na watoto ambao wananyonya vizuri wanakuwa na akili nzuri. Unampeleka mtoto wako shule anakuwa wa mwisho, anakuwa wa mwisho. Hiyo kutomnyonyesha vizuri inachangia mtoto kutokuwa na akili nzuri darasani. Tuko pamoja?
Nashukuru kwa mafundisho haya ya kunyonyesha watoto. Nashukuru nimejifundisha Maana mengine nilikuwa siyajui, lakini nashukuru sana nimejifundisha katika semina hii, na mimi nitaenda kufundisha wenzangu walioko nyumbani. Tutazidi kuelimishana. Asanteni sana.